Bunge la Kitaifa alasiri ya leo linatarajiwa kupiga kura ya kugeuza siku ya kupiga kura kutoka mwezi Agosti hadi mwezi Disemba. Mabadiliko hayo yaliyopendekezwa na mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa yanahitaji wabunge 233 ili kura ifanyike. Mwanahabari wetu Stephen Letoo yuko bungeni na sasa tunaungana naye ili aweze kutueleza kwa kina yanayotarajiwa. Letoo, mbali na idadi hii ya wabunge kuweza kupitisha kura hiyo ama kufanya kura hiyo, ni yapi mengine ambayo yanahitajika ili kuweza kufanikisha kuona kwamba mageuzi haya yamefanyika ya siku ya kupiga kura?
Naam, asante sana Mwanahamisi. Ni kweli kwamba alasiri ya leo bunge la kitaifa linatarajiwa kupiga kura iwapo siku ama tarehe ya kupiga kura itaweza kusongeshwa kutoka Agosti hadi Disemba, na ni mjadala ambao umekuwa ukiendelea kwa zaidi ya miezi 3 sasa. Na wiki iliyopita tuliona kwamba bunge la kitaifa liliweza kujadili hoja hilo ama mabadiliko ya sheria ambayo inasema kwamba kura iweze kupigwa tarehe ama Jumanne ya kwanza ya mwezi Agosti ya kila baada ya miaka 5 na isongeshwe hadi kila ama Jumatatu ya tatu katika mwezi wa Disemba. Ni hoja ambayo ama mapendekezo yaliyopendekezwa na mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa ambaye pia ni naibu kiranja wa bunge kwa upande wa walio wachache. Na kulingana na sheria za bunge ni kwamba ili mswada huu uweze kupitishwa, manake ni mabadiliko ambayo yanalenga kubadilisha katiba na inaangazia kwamba ni sharti wabunge wawe thuluthi mbili ama 233, kisha ndio ama ndipo kukuwe na ile idadi ya wabunge inayohitajika ili shughuli hiyo iweze kuendelea. Na iwapo basi wabunge hawatakuwa wamefika 233, basi shughuli hiyo haitaweza kuendelea. Kwa hivyo kinachoendelea sasa ni kwamba mbunge huyo Chris Wamalwa tumemwona akiweza kupita pita pita zake akiweza kuwashawishi wabunge waweze kujitokeza kwa wingi ili waweze kupitisha ama kufikisha idadi ya wabunge wanaohitajika ili kuweza kufanya kura hiyo. Na iwapo kutakuwa na wabunge 233 au zaidi, basi kura itaendelea. Na iwapo wabunge chini ya 233 watakuwa wamepigia kura kutaka tarehe ibadilishwe, basi hoja hiyo haitaweza kupita. Na iwapo zaidi ya wabunge 233 basi wataitikia hoja hilo, basi itaashiria kwamba bunge la kitaifa limebadilisha sheria na hoja hiyo itakuwa imepitishwa. Lakini ikumbuka kwamba masuala ambayo yanahusu kubadilishwa kwa tarehe ya uchaguzi ni masuala ambayo kulingana na katiba inahitaji kuwepo kwa kura ya maamuzi, lakini kulingana na bunge shughuli yao ni kuunda sheria, na iwapo basi sheria itahitajika kupelekwa kwenye kura ya maamuzi, basi ni mahakama ndio itaweza kutoa pendekezo hilo. Kwa hivyo kwa wabunge sasa ni wao kupitisha ama kukataa swala zima la kusongesha tarehe ya uchaguzi kutoka Agosti hadi Disemba. Chris Wamalwa ambaye amependekeza hoja hilo akitoa sababu kadhaa akisema kwamba mwezi Agosti imekuwa ni wakati mgumu wa kupiga kura, kwani imekuwa ikisambaratisha shughuli ya masomo katika shule ambazo hutumika kama vituo vya kupigia kura. Kwa hivyo ni masuala ambayo yameweza kujadiliwa katika bunge la kitaifa, na hata alasiri ya leo watakapoenda kupiga kura tutaweza kuona ni vipi kura hiyo itaweza na iwapo bunge litaweza kutoa bunge 233. Kumbuke tu na la mwisho, Mwanahamisi, kwamba wakati wa swala zima la ushuru ambayo iliweza kulete tenda belua katika bunge la kitaifa, ilikuwa ni vigumu sana bunge la kitaifa kupata wabunge 233, na hata walipopata wabunge 233 wengine waliweza kuondolewa nje, na kisha swala hilo zima likaweza kusambaratishwa na mapendekezo ya rais yakaweza kupitishwa. Kwa hivyo ni swala ambalo tunalifuatilia kwa karibu sana alasiri ya leo katika bunge la kitaifa. Mwanahamisi.
Naam, asante sana Letoo kwa taarifa hiyo, ijapokuwa ishara zote zinaashiria kwamba hoja hiyo itapita ili wabunge waweze kusongeza mbele siku ya kupiga kura kutoka mwezi Agosti hadi mwezi Disemba.